Ukianza na kituo cha Dar es Salaam, tulivyo design ni kwamba kutakuwepo na mabenki mle ndani, kutakuwepo na shopping malls, kutakuwepo na mikahawa, kutakuwepo na watu wanafanya biashara ama maduka ya nguo. Jengo lile la nyuma kutakuwepo na hotels kama ilivyokuwa TRC ilivyokuwa, tulikuwa na mahoteli mengi sana mikoani huko. Kutakuwepo na hoteli. Na hii ina maana gani? Ni kwamba katika station zetu ambao tuna design ni lazima kuwe na maisha. Yaani sio watu wasionekane tu pale inapokuja train kuchukua watu ndio wala wanaenda kuchukua train ndio wanaonekana. Kwa tunataka kuwepo na maisha pale. Kwamba whether train ipo pale haipo, maisha ya watu yanaendelea. Kuna watu wanafanya biashara, kuna watu wanakuja kufanya vikao, kutakuwa na kumbi za vikao. Kwa tunafanya mahala ambao kama business center. Na ndicho kitu ambacho kikubwa katika kudesign reli zetu kwa kinamisi. Katika uendeshaji, ile total revenue ya mashirika duniani ya reli, kati ya asilimia 30 mpaka 40 inatokana na real estate, yani pesa ambayo haitokani na uendeshaji wa train, asilimia 40, 30 mpaka 40. Kwa maana yake ni kwamba msipokuwa na mawazo hao wakati mna design mkafikiria hivyo, maana yake mtakuwa mmeshaacha mapato asilimia 30, yaani mnaanza na shimo la kwenda chini asilimia 30. Kwa hilo tunataka tulimalize. Na hiyo ndio tofauti kubwa katika kudesign kwa mfano station zetu za reli iliyopo sasa hivi na reli tunayojenga kisasa.